Nyota ya siasa imemkubali, anaitwa mheshimiwa. Basi lile jina likitajwa, yeye analewa kabisa, anasema mimi ndo mheshimiwa. Kumbe hana heshima hata pesa mbili, Mola wake pia hamjui, lakini huku watu wanamwita mheshimiwa. Mwingine ana hili, mwingine ana hili, anatembea uso wake uko chini, haoni vinginevyo vitakavyohitajika baadaye, anaona vya hapa alipo tu. Basi anaangalia mali yake, cheo chake, hadhi yake, heshima yake, umaarufu wake, hivi tu ambavyo ana hakika vina mwisho, na vikishamalizika muda mengine yanahitajika huko mbele, yeye hajiandai. Anaitwa ni mtu mwenye jicho moja, one-eyed man, mtu mwenye jicho moja. Mwenye jicho moja, kwa maana haya mambo ni mawili, kuna dunia na akhera. Hii dunia ndo inatakiwa uitumie kwa ajili ya akhera. Ukishughulikia dunia peke yake, huko kwengine atakufanyia nani? Sasa anachohoji Allah, mtazameni mtu ambaye tangu kafungua macho akili yake inamtuma aone hakuna kitu chengine kama dunia. Kwa hiyo yeye anatembea, uso wake unaangalia hapa hapa tu chini duniani. Huyu ndo ataongoka? Ndo kweli anaongoka. Watafakhuru bainakum watakathurun fil amwali wal auladi kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Mata'u al-ghurur. Mfano wa maisha yenu haya ya duniani, vyovyote mtakavyoyaona na vyovyote mtu atakavyojisikia alivyo, tajiri, mheshimiwa na mwingineo na mwingineo, mfano anaopiga muumbaji, mfano wa maisha ya dunia ni kama mchezo au pumbao. Mchezo, gemu yoyote unayojua wewe, ladha ya mchezo ni pale unapoangalia, au kama wewe ndo mchezaji pale unapocheza. Alafu ukishatoka hapo unaenda zako nyumbani umechoka, au kama ndo mtazamaji umechoka kwa kushangilia, kupiga guguzela, sijui ndo nini, halafu tena umeenda zako. Watu sasa hivi washasahau kama kulikuwa kuna game za kombe la dunia South Africa, si ndo? Ndio ndo mchezo ushapita, umebakia historia sasa. Lakini pale ulipokuwa mchezo hasa ni kwa muda wa masaa machache mtu anaangalia, halafu umemalizika mchezo, haupo tena. Walahun au pumbao. Pumbao ni jambo linalompumbaza mtu akaenjoy, kama anayesema mimi sipati usingizi kama sijasikia rekodi ya muimbaji fulani. Anapumbaa pale mpaka akapata usingizi, ndo jambo aliloliendekeza nalo pia lina mwisho wake. Akishapata huo usingizi, kesho itabakia hadithi, aweke tena ile rekodi, apumbae tena, utarudia rudia mpaka lini? Nayo pia inakwisha hiyo. Wazinatun, na mfano wa maisha ya dunia ni mapambo. Watu wote wana umbile sawa, lakini mwingine anaonekana mtanashati nadhifu kwa sababu ya mavazi yake, kajipamba, kajikorombweza. Mwingineo pia kavaa, lakini hakujipamba, lakini wote wamevaa. Kwa hiyo ni kama pambo. Yule aliyejipamba akapendeza kwa pambo, akilivua lile pambo wala humtamani, pengine sura yake mbaya kuliko yangu. Pambo ndo linamfanya aonekane fulani yuko katika hali fulani. Likitoka pambo, ile muonekano wake pia unabadilika. Yani yeye ina maana siku zote awe kwenye pambo tu. Na ndio maana Waswahili husema usitafute mchumba ngomani, ngomani. Kwenye ngoma ndo ukatafute mchumba, maana anaenda ngomani kajipamba kadiri alivyoweza. Sasa yule ukimchukua ukisha nyumbani tena mnalala mzungu wanne, huna hamnaye tena. Sikufanya maamuzi mazuri, nilikosea sana. Ulikurupuka, ulimwona kajipamba. Na dunia ndo hivyo, mfano wa maisha ya dunia ndo hivyo hivyo, pambo tu. Pambo likiondoka, dunia iko hali mbaya. Watafakhurun bainakum, jengine linalopamba dunia ni kule kujifakharishiana baina yenu, kutambiana. Anasema mimi ananiweza yule, mimi nimetakharaji Madina, mwingine mimi nimetakharaji Al-Azhar, elimu iko kule bwana, yule mimi mwanafunzi tu kwangu. Basi watu wanapenda hiyo fahari. Ukiwataka hawa waje kwenye jambo la pamoja, hata kama utatumia kauli ya Mungu hawakubali, pamoja na elimu zao.
Waqul ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min duni Allah. Watu hawakubali kwa sababu ya kutafuta tafakhur bainahum, kujikweza tu kunamfanya mtu ajisikie kwamba mimi zaidi kuliko fulani. Jengine linalopamba dunia, watakathurun fil amwali wal auladi. Duniani watu ili waone raha ya dunia, dunia imewakubali, ni kuwa wana wingi wa watoto na mali. Watu wa sasa si sana kutaka wingi wa watoto, maana wanaimbiwa mwimbo lazima mpange uzazi. Mtu wa sasa anaweza kusema watoto wangu wawili wananitosha, basi hao, na akamshauri na mkewe tukafunge uzazi, wawili wanatutosha, kama ana uhakika hawa watakaa miaka yote. Jeuri ya mtu alokuwa hana akili. Ati huthubutu mtu akasema watoto wawili wanatutosha, basi hawa tufunge uzazi. Lakini watu wa zamani walikuwa wanapenda sana wingi wa watoto, tena wanaume. Watu wa Maka si watoto tu, watoto tena wanaume, wanasomeshwa hao, wanaandaliwa hao, wanaandaliwa wawe vizuri kiuchumi, kiutawala, kijeshi, maana ndo mambo ya wakati wao. Walikuwa wanapenda sana kuwatrain watoto wao fani mbalimbali. Kwa hiyo mtu ana watoto wake, yeye mwenyewe kakaa mahala fulani, wakipita tu wale watoto wasa, mtoto wa fulani yule, anajisikia. Maana mtoto sio mtoto tu mlaunga, ni mtoto mwenye hadhi fulani, fahari kwa babake. Kwa sasa wanakulaunga kama nyoka, akapita hapo anakwenda kama mlemavu hivi, maneno hayachanganyi. Lakini zamani watu wakatunza watoto wao, wanawaandaa watoto, jina la mtoto likitajwa fahari kwa mzee. Kwa hiyo hii ndo Allah aliposhusha aya, watu walikuwa wako hivyo. Sifa na fahari ya taifa fulani ni uzuri wa watu wake. Sisi watu wetu wanaharibiwa tu kwa pombe, kila pahala ba tunaambiwa ndo urithi wetu. Sasa si mababu zetu sio wametuachia urithi huu? Wakitangaza hivi vinywaji vyao wanasema huu ndo urithi wetu, Kilimanjaro Lager. Hivyo kheri basi, hao wazee wetu kumbe ndo wametuachia hivi matatizo. Lakini Allah anasema dunia takathurum bainakum, ni kule kujivunia wingi tu baina yenu, fil amwali wal auladi, kwenye mali na watoto. Kazar'in, yote mifano hii inajumuika na mfano mmoja mkubwa, ni kama mazao vile shambani. Akhraja shatra, kazar'in akhraja nabatuhu, ni kama mazao shambani, mimea yake kwenye ilo shamba imetoka kwenye ardhi. Thumma yahiju, halafu ile ile mimea iliyotoka ikastawi inanyauka baadaye. Yani wewe lima hata kama ni michungwa utavuna miaka 5 6, baadaye unaiona inaanza kupoteza mwelekeo, majani yananyauka yanakuwa ya manjano. Utalazimika upande michungwa mingine kabla hii haijafa. Lakini nayo michungwa ina umri wake, ikishakomaa nayo inazeeka inakufa. Na mingine midogo midogo ndo haichukui muda mrefu. Leo unapendeza mmea wako, unapenda kuuangalia, lakini baada ya muda nao unapotea, unapoteza mwelekeo, unakufa upande mwingine. Na dunia nayo msifikirie ndo ipo milele, nayo itakwisha, alafu yatakuja mambo mengine. Ndo mfano wenyewe huu. Kazar'in akhraja nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra, ni kama mimea ambayo, kama ardhi ambayo mimea yake kwenye ardhi hutoka ikastawi kijani kibichi ukaiona, halafu ikanyauka ikawa majani ya rangi ya manjano. Fatarahu musfarran, utaiona rangi ya manjano. Thumma yahiju, halafu inakauka kabisa. Baada ya hapo Allah anasema kwa mfano huo, wa fil akhirati adhabun shadidun, na dunia nayo hii itakwisha, akhira itakuja. Na hiyo akhira ndo mliambiwa mutumie hii dunia kujiandaa nayo. Sasa mtakapotoka hapa duniani mkaenda akhira, kutakuwa na mambo mawili. Wa fil akhirati, akhira nako adhabun shadidun, kuna adhabu kali kwa watakaokosea. Wale watakaojiona duniani ndo wamefika wakashughulikia dunia tu, akhira watapata adhabu kali. Kama kustarehe ndo shastarehe duniani pao, yamekwisha mambo yao ya starehe. Kule adhabu kali mno. Muda wa dunia umeisha, kama ulivyokwisha ujana, Kama ulivyokwisha mchezo, kama ulivyokwisha mmea, kama kilichokwisha kitu chengine chochote, na dunia itakwisha. Akhera itachukua nafasi yake ambayo ndo ya kudumu. Sasa utakapotumia dunia vibaya, akhera adhabu kali. Wa maghfiratu min Allahi wa ridwan, na wengine huko akhera watapata msamaha kutoka kwa Mola wao na radhi zake. Mara nyingi tunaelezea kwa nini wengine waadhibiwe, wengine wasamehewe, na makosa wote wanayo. Ndiyo, hawa waliosamehewa walifuata utaratibu mpaka wa kujirekebisha kwenye makosa. Waliambiwa tubieni, wakatubu; ombeni msamaha, wakaomba. We hata yote haya huyataki, we ni kukosea kwenda mbele, tena usamehewe na nani na hujataka kusamehewa? Kwa hiyo ukenda na makosa kwa Mungu, adhabu kali. Lakini waliokubali kutubu, kuomba msamaha na wakafanya mema kidogo yanaonekana ya kupimika, basi watasamehewa makosa yao na watapimiwa hayo mema yao wapate ujira. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, dunia yenu pamoja na kuiona tamu nyinyi, lakini hii dunia si chochote isipokuwa ni starehe yenye kudanganya tu. Unajihisi umestarehe, lakini si starehe kupata, ni starehe yenye kudanganya. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda, hivi anayetembea kagubika chini uso wake ndo kaongoka? Afuate tu matamanio yake, mazoea.